Kutoka katika ukoloni. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi tuendelee kujivunia na kudumisha utaifa wetu uliojengwa katika misingi imara ya muungano wa jamii mbili zenye udugu wa asili. Pamoja na kuadhimisha miaka 60 ya muungano, tuliadhimisha pia miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya Jeshi la Polisi na miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Ni fahari kubwa kwetu kwamba tulifanya maadhimisho hayo yote huku nchi yetu ikiwa salama, yenye amani na utulivu. Kwa hakika napongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulinda nchi yetu. Nashukuru pia wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa, umoja ambao unaifanya Tanzania kuwa na sifa ya kipekee. Ndugu wananchi, mwaka huu pia tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kwa amani na utulivu. Katika uchaguzi ule, kwa mara ya kwanza, wagombea ambao hawakuwa na washindani ilibidi wapate ridhaa ya wananchi kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Hii imeondosha rasmi utaratibu wa kupita bila kupingwa, ambao ni hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia nchini. Mwaka 2024 ulikuwa wenye neema na mafanikio. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa yote. Uchumi wa nchi yetu uliendelea kuimarika na kuwanufaisha wananchi. Kati ya mwezi Januari hadi Juni 2024, uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 4.8 katika kipindi